Rahmani Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu watazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo biidhnillahi ta'ala tukiwa katika makamu tauba, tukizungumzia moja katika baadhi ya maeneo ambayo tuliishia kwenye kipindi kilichopita, nayo ni furaha ya Allah kwa mja wake anaporudi. Sawa sawa ni usiku, mchana, wakati wowote akirudi kwa dhati na ndani ya nafsi yake, Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa na furaha kubwa sana. Imekuja hadithi Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu akielezea Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam kisa cha rajulun akiwa katika sahara, akiwa kwenye jangwa, akiwa na mnyama wake. Mnyama kuna chakula chake, kuna maji yake. Ghafla yule mnyama alimuacha maeneo fulani, baadaye anarudi, anamshika, anamtafuta mnyama, hayupo, amepotea na kinywaji na vinywaji pamoja na chakula. Jangwa refu, hawezi kulikata peke yake kwa miguu. Akaona nguvu zilizobaki, afadhali nitafute sehemu kwenye kivuli mimi nilale, nisubirie kifo. Amelala huku hajui la kufanya. Mara anakuja kuta mnyama wake amesimama, akamshika khatamu, akawa na uhakika kwamba tayari ameshamkamata vizuri. Faqala min shiddati alfarh, akasema kwa furaha kubwa, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, Mola wangu wewe ni mja wangu na mimi ni Mola wako. Alikosea kwa sababu ya furaha. Faqala sallallahu alayhi wasallam, fallahu ashaddu farha, Allah ana furaha kubwa zaidi kuliko mtu ambaye alikuwa kwenye jangwa, ilikuwa ameshakata tamaa na kufa, alafu akampata mnyama wake ambao ndio safari ya kuweza kuondoka na kuweza kufika anakotaka kwa salama. Hivi unajua kwamba katika baadhi ya dua ya ajabu sana, yani hii dua kila nikiweza kuisoma naona athari nzito katika mwili wangu, nayo ni maneno ambayo anasema Ibn Qayyim rahmatullah katika kitabu chake hichi cha Madarijus Salikin. Anasema, e Mola wangu, mimi nikiwa na kuasi sio kwamba ni kwa sababu ya dharau. Mola wangu, nikifanya machafu sio kwamba siogopi, lakini ni uchafu wa nafsi yangu na udhaifu niliokuwa nao. Kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usinichukulie katika hali ambayo nimeumbwa na madhaifu hayo, lakini hofu yangu kwako ni kubwa sana. Haya ni katika baadhi ya maneno ambayo ameyanukuu Ibn Qayyim rahmatullah alayhi akizungumzia katika baadhi ya waja ambao wanakuwa wataka kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanakuwa na hofu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukitaka kujua alama za ukarimu wa Allah kwa mtu ambaye amefanya makosa, kuna ukarimu maeneo mengi sana, lakini kuna eneo la stara, sitr, Allah kukustiri. Ukafanya lile kosa alafu akakustiri, hakukuweka alama yoyote. Hivi unajua kama ingelikuwa kila kosa unalolifanya Mwenyezi Mungu anakufedhehesha, unajua ungekuwa kwenye hatari kubwa sana, kubwa. Na hata sasa hivi pia Allah hashindwi kukufedhehesha na makosa ambayo umeyafanya ambayo hujatubia. Allah hashindwi. Wangapi wamekaa miaka na miaka, kisha Mwenyezi Mungu akaja akawafedhehesha na makosa ambayo wameyafanya miaka 20 iliyopita. Na ndio maana nasema hivi, hata ukimwona mtu anakupa salamu, anafanya bashasha na wewe, inawezekana anakusalimu kwa sababu ya stara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nikimalizia kipindi chetu katika siku yetu ya leo, tuna msemo tunaosema kwamba za mwizi zake ni 40. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumezoea stara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaiba siku ya kwanza, Allah anamstiri. Anaiba siku ya pili, anamstiri. Mpaka kuzungumza kwamba za mwizi zake ni 40 na mwizi sio mtu mzuri, ni dalili ya wazi, ni dalili ya wazi kwamba twaishi na Allah anatustiri. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kustiri Wa fadhila zake na karamu yake na ihsani yake. Naomba Mwenyezi Mungu tustiri fi dunia wal akhirah. Ndugu yangu mtazamaji, leo ilikuwa tupo katika mtiririko wa kuzungumzia furaha ya Allah kwa mja anapotubia kwake. Tukazungumzia eneo la stara ni moja katika ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dumtum ala khair, barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.